إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nawahusia na kujihusia nafsi yangu na taqwa Allah. Hakuna kitakachompa mwanadamu duniani furaha na kumuokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama taqwa. Na taqwa, tusende kutafuta sherehe nyingi zikatutatiza. Taqwa kwa ufupi ni utii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale Mungu aliyokuamrisha uyatekeleze na yale Mwenyezi Mungu aliyokukataza uyaache. Pindi unapotaka kufanya jambo lolote au kusema kitu chochote, inakuwa kipimo chako kwanza unajiuliza, je, Mungu anasemaje kuhusu hili? Ukipata kuwa Mungu ameamrisha au ni jambo ambalo halina makatazo na pia halikuamrishwa, ni mubah, fanya. Na ukiona kwamba hili ninalotaka kulifanya Mungu amelikataza au Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha. Na ukajipata katika mzunguko wako wa kimaisha na wewe ni Muislamu, lakini umeteleza ukafanya baadhi ya mambo ambayo Mungu amekukataza au umeacha baadhi ya mambo ambayo Mungu amekuamrisha, basi kuna mlango wa tauba na istighfar. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha ili daima ibaki au yabaki yale mafungamano baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitaraji kuwa pamoja na madhambi ulionayo Mungu anaweza akakusamehe kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wazi, enyi mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Yani fanyeni mambo ya kuwakingeni nyinyi na adhabu ya Mungu, ndio maana yake ittaqullah. Waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno mazuri. Na hapa kuna mafungamano makubwa baina ya taqwa na mtu kuzungumza maneno mazuri, yani na ulimi wako. Yuslih lakum a'malakum, haya ndio anaotuahidi Mwenyezi Mungu, kama tutashikamana na taqwa atawatengezea mambo yenu. Nini mwataka duniani? Muogope Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Usikimbilie dunia kwa hisabu ya yale Mungu aliyokuamrisha na Mungu aliyokukataza. Fanya ulioamrishwa, acha uliokatazwa. Dunia kwa kuwa Mungu ndiye aliyetuleta na yeye amechukua jukumu la kutupa riziki, basi isiwe Eti kwa sababu ya hii dunia tumemkosea Mungu. La, tufanye anayoyataka Mungu, na kwenye maisha ya dunia tumwachie yeye Mungu aliyotuahidi. Huwa ar-Razzaq dhul quwwatul matin. Mwenyezi Mungu ashasema, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wallahi, ukiwa katika laini ya Allah subhanahu wa ta'ala, umepata kwa njia yoyote mazuri umepata, na umekosa pia, yale utakaokosa pia umepata. Lianna almu'min, yale yote yanayomsibu kutoka kwa Mungu kwake ni khair. Biashara yatarajiwa faida, umepata faida fahuwa khair, umepata khasara fasabart, ukasubiri fahuwa khair. Kwa hiyo mu'min haishi duniani bitadhammur na dhiki na hofu na kubabaika, kwa sababu mambo yote kwake ni khair. In asabathu sarra'u shakar fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Kwa hali zote kwake ni khair. Kwa Mwenyezi Mungu asema yuslih lakum a'malakum, atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Kina nani? Huko nyuma ameanza kwa enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kumbe tumeshamuogopa na bado madhambi tunao. Naam, kuogopa Mungu haikubadilishi ukatoka kwenye ubinadamu ukaenda kwenye umalaika, utabaki ni binadamu, na wanadamu watakufa na madhambi yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kutusamehe, na Mungu anataka kutuona sisi ni wa kweli. Enyi mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu asema muogopeni Mola wenu na muwe wa kweli. Mungu akishakujua wewe ni mkweli, mkweli unapofanya mazuri, mkweli hata unapofanya dhambi. Unapofanya dhambi unamwambia ya Rab, nafanya dhambi, najua hii ni dhambi na moyo wangu unaniuma, lakini udhaifu wangu wa kibinadamu na nataraji Mungu wangu nisamehe. Mungu atakusamehe. Yaghfir lakum dhunubakum. Kisha Mwenyezi Mungu anamalizia, waman yuti'i llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, faqad faza fawzan adhima, amefaulu. Haya maneno uzito wake kwenye moyo wa yoyote ambaye ni Muislamu ni kwa kiasi ya yule Muislamu uzito wa Allah kwenye moyo wake. Waman yutii llaha wa rasulahu, Mungu anasema kwenye Qur'an, waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Mwenyezi Mungu anasema amefaulu. Utayachukulia uzito gani haya maneno yalete athar kwenye maisha yako? Ni kwa kiasi cha Mungu ana ukubwa gani kwenye moyo wako. Unajua maana fauzan adhima? Mwenyezi Mungu aeleza kwenye aya nyingine, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mataa alghurur. Leo nashika simu ya rafiki yangu ambaye hutangaza vifo, simu yake naona Mombasa hii leo kwazikwa watu wanne leo. Subhanallah, hivi vifo ndio hasam, yani khalas, mambo yako yote yamekatika, matarajio yako, dream zako, future yako, pesa zako, wake zako, majumba yako, yani ile siku tu fulani umepata habari yake bwana marhum. Lakini sisi kwa kughafilika tutasema bahati mbaya. Wallahi hakuna anayeishi kwa bahati mbaya wala anayekufa kwa bahati mbaya. Innama ajal, lianna al-a'mar biyadillah fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na hao waliokufa wanaotarajia kwenda kuzika ni kina nani? Ni sisi. Na hatuna hakika kama leo twawazika hawa, labda haiwezekani, kwani kesho ikawa ni mimi. Kwani wewe na wao muna tofauti gani? Hal kilichowafanya wao wafe ni umaskini wao? Ni kabila zao? Ni nafasi zao katika jamii?
Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Ajabu ya jambo hili la mauti ambalo sote twalijua, Mwenyezi Mungu kalificha, haijulikani ni lini, na iwe ni mauidha, ili kila mmoja pale anapomzika mwenzake anakaa anajiuliza au anaikumbuka aya Mwenyezi Mungu aliposema, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya mwanadamu haijui kesho itafanya nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui itakufa ardhi gani. Na wapeni kisa hakikia cha mmoja wa mtu ambaye nina ukaribu na yeye. Jioni Alhamisi amelalia safari ya kwenda zake Tanzania. Tayari ameshatangulia kwenda safari mbili kwa matibabu ya moyo, lakini safari hii alikuwa haendi kutibiwa, bali waenda kwa check up, kuangalia matokeo, maendeleo ya ile matibabu aliyofanyiwa safari mbili alizokwenda. Kaaga familia yake, kaaga watu wake, katembelea wajukuu zake, kasafiri na basi yuenda Dar es Salaam. Wamefika mahali pa mapumziko, watu wameshuka, na yeye amekwenda akajisaidia. Kuingia kwenye gari ameanza kusikia vibaya, amwambia mwenzake ubavuni mwake, nasikia vibaya, kama utaweza kumwambia driver. Muda wa yule bwana kufika kwa driver kumpa habari, amekata roho kwenye kiti. Hakuaga kuwa yuenda kufa, hakujua kuwa kwa nini yote haya. Ndugu zangu Waislamu, ni mauidha kwetu. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Alikuwa ameandikiwa yeye afe katikati ya Dar es Salaam na Tanga. Pale mahali alipofika, Malak al-Maut alichukua roho yake. Hii yote ni mauidha, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu asema, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto kesho aingizwe peponi ndiye aliyefaulu. Mungu ashaeleza aliyefaulu ni nani, si hapa duniani. Duniani wanadamu wanaweza wakawa sawa kwenye baadhi ya mambo, tofauti ni roho tu. Unaweza kumwona kafiri amemiliki dunia yote, na unaweza kumwona Muislamu pia amemiliki dunia yote. Unaweza kumuona kafiri hana chochote katika dunia, fukara, naweza kumuona Muislamu pia fukara, kwa sababu hapa duniani sio kipimo. Lakini Muislamu amiliki dunia au asimiliki dunia, kama yeye ni mu'min, Mungu atamuingiza janna. Na kafiri amiliki dunia yote au asimiliki pia, awe ni fukara, lakini kwa kuwa yeye kafara billah, atakwenda kuadhibiwa. Sasa kipimo hasa sahihi kipo wapi? Ni kufaulu duniani au kufaulu akhera? Akhera, akhera, kwa sababu yale ndio maisha ya milele. Enyi mlioamini, itikieni yale ambayo yatawapeni nyinyi maisha ya kiuhakika. Maisha ya kiuhakika ni maisha ambayo ndani huna wasiwasi, huna stress, huna pressure, huna madeni, huna kuugua, huna kufa, ant uko katika raha daima, khalidina fiha. Hadha huwa najah. Sasa ni akili gani ya mtu ambaye atafadhilisha, nitasema vijiraha? Maanake raha ya dunia pia huwezi kuita raha, kwa sababu hakuna raha ya kudumu, hakuna raha ya kudumu. Siku hizi kama raha ni kulala, hata kwa kulala watu hawalali kwa maudhiko, usingizi hupati. Mpaka madaktari wamekuja sasa na nidhamu mpya, wanasema kama utaweza kulala masaa 4 pia sema alhamdulillah, ni vizuri, si vibaya. Zamani tukiambiwa masaa 8, maana tumejua kwamba hata hayo masaa 4 watu watakosa kulala sasa kwa dhiki za kilimwengu na tabu. Raha gani leo ukiwa mzima una hofu mpaka umekwenda kukata na insurance kuinsure kuwa nikiwa mgonjwa na pesa nitatibiwa. Kwa hivyo unaogopa kwamba utakuwa mgonjwa. Hakadha insan. Na hiyo ndio maisha. Leo ukiwa uko hai wewe, raha zote ulizonazo kama ni mu'min, ikikujia tu kwamba nitakufa niache kila kitu hapa, raha hiyo inapotea.
Basi maisha si pakudumu hapa. Ukicheka leo, kesho utalia. Ukifurahi leo, kesho utahuzunika. Ukipata leo, kesho utakosa. Ni maisha gani haya? Lakini kufaulu kiuhakika ni kesho. Mungu akisema waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Fawzan adhima ni kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mungu amekuchagua na akakusamehe na akakwambia haya, ingia peponi, nenda ukastarehe. Duniani yale tumewaonjesha, lakini starehe ya kiuhakika ni huko, tena ya kudumu. Ni akili jamani, tukosea ya kesho kwa ajili ya leo. Hii haya ninayozungumza sio mada yangu, huu ulikuwa ni utangulizi. Nataka tu niwalete kwa Mungu azza wa jalla, kwa sababu yale nitakaowaambia ni yale mlioyashuhudia kwenye anwani. Tuna nini na Mungu wetu sisi wanadamu? Anwani hii nimeitoa kwa Kiarabu, ma alladhi gharrana billahi ya bani Adam. Na haya maneno ni istinbat ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuuliza sisi au atuletea sisi mazungumzo, khitab, atuongelesha kwa lugha nyingine. Laisa fihi tahdid, maneno yenyewe hayana utisho, yani hatutishii moja, wala maneno yenyewe hayana waid, sual mubashir, lakini yatingisha moyo wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, kipi kilichokudanganya wewe na Mola wako? Kitu gani kimekushughulisha wewe ukajenga vita na Mola wako, ukamkimbia Mola wako? Huyu Mungu hukimbiwa ama hukimbiliwa? Manake utamkimbia uende wapi kwenye dunia yake? Ah, mimi na matatizo bwana, matatizo yamekuwa. Sasa ukiwa na matatizo, aliyesababisha hayo matatizo na anayeweza kuyaondosha hayo matatizo ni nani? Mbona umkimbie uende kwenye maskani ya jaba na gati na pombe, eti nina dhiki nitaka nzitoe, badala ya kumrudia yule Allah umwambie ya Rab, niko kwenye dhiki hii na sina pa kukimbilia isipokuwa kwako, Mungu niondoshe dhiki. Ya ayuha linsan, ewe mwanadamu, ma gharrak birabbika alkarim, kitu gani hasa kimekughuri wewe ukamwacha Mungu wako mwenye sifa hiyo karim? Swali hii ndugu zangu si ya makafiri peke yake, maana Mwenyezi Mungu asema ya ayuhal insan, ewe mwanadamu. Hii ni suali ya kila mwanadamu aliyeijua haki kisha akaidharau. Ni suali ya kila mwanadamu aliyejua haram kisha akawa jasiri wa kutenda ile haram. Ni mwanadamu alijua munkar kisha akauzoea. Faman ladhi gharrana billah, kitu gani ndugu zangu kimetughuri sisi na kimetudanganya kwa Mungu wetu? Yani tuna nini sisi na Mungu wetu? Ndugu zangu Waislamu, akramahu Allah, Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanadamu, walaqad karramna bani Adam, lakini mwanadamu akajitweza akajiangusha. Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri, akaenda akajiumbua. Allah subhanahu wa ta'ala akampa muhula, akaghafilika, akawajeuri, yuko tayari sio tu kufanya dhambi, bal kuitangaza ile dhambi na kutaka na wengine pia waingize kwenye ile dhambi bila ya kuogopa matokeo yoyote. Kama huogopi kwamba nitafanya na hakuna lolote, ukisema hakuna lolote wamaanisha nini? Mungu hakupati, hufi, hurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha al-insan ma gharrak birabbika al-karim. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapotuachia, wallahi ni rahma.
Mwenyezi Mungu ni muadilifu, lakini lau angetumia uadilifu wake kwetu sisi wanadamu, sote tumeangamia, wala hakuna hata mmoja ataingia janna, hata mmoja. Lau Mungu atatuhukumu kwa uadilifu wake, lakini Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa rehema zake. Asidhanie mtu kuwa siku atakapoitwa kuingia peponi akaona kwamba Mungu amenitendea uadilifu kwa sababu mimi nimefanya mazuri. No, huna chochote ulichotenda. Mimi naweza kukuhisabia sisi wanadamu wa leo kwa umri wa miaka 70 utakaoisha, tukiondosha 35 ya kulala usiku ibaki 35, tuondoshe 15 ya udogoni kabla hujabalighi ubakiwe na miaka labda 20. Katika hiyo 20, social media peke yake inaweza kupoteza miaka 15 yetu peke yake social media. Ukabakiwa na miaka 5, huna lolote la kwenda kusimama mbele ya Allah. Mola wangu, miaka 5 nimeswali, nimefunga, nimefanya hivi, niingize, ni haki kuingia peponi. Mwenyezi Mungu asema nyote, hakuna atakayeingia peponi ila kwa rehema zangu, ila kwa rehema zangu. Mtume alipoyazungumza haya maneno, masahaba walimwambia, ya Rasulullah, hata wewe pia? Akawaambia, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, hata mimi mpaka Mungu mwenyewe atake kunifinika kwa rehema zake. Allah anapotupa sisi muda ni rahma. Ukiona watenda dhambi na waachwa, na kile ukiuiona uko sawa, kesho wafanya makubwa zaidi, umeachwa tena, waendelea wasema hakuna lolote bwana, wafanya makubwa zaidi na waachwa. Basi hiyo ni rehema yake Mungu. Angalau upigwe kofi moja la fahamu la aya ya Mungu au mauidha au hadithi ya Mtume ikuregeshe. Jamani, hapa nilipofika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, rahmaka rabbi, umenipa muda. Shida inatokea kwamba sisi tunaiweka matarajio yetu marefu, nutil al-amal, wallahi fayatika al-maut baghta. Wanasema bado nitaishi, bado kijana, sina sukari, sina presha, sina nini. Na kadari ya Mungu imekufuata. Hakuna atakayekuja kukwambia baba, bado wiki. Hakuna. Wallahi twaghafilika mpaka siku maut yanapokuja, yanakuja ghafla. Wallahi unakwenda mbele ya Allah huna kitu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabb lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Ikhwani, hii ndiyo hali ambayo inatupitia sisi. Mwenyezi Mungu anasema Allah wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, na Mola wako ni mwingi wa kusamehe, mwenye huruma zilizopana. Lau yuakhidhuhum bima kasabu, lau Mungu awahukumu wanadamu na kuwachukulia yale wanaoyafanya, la ajjala lahumul adhab, angewatangulizia adhab. Mkikusanyika kwenye maasi kimondo, mkikaa maskani mwala magati yenu na wanawake kimondo, lau kama ingekuwa ni hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu dhurrahma, huacha mkaendelee na mambo yenu, mukala riba, mukazini, mukalewa, mukafanya mnaoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu asema bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, wajue tu ipo siku Allah sabur, hana haraka, ipo siku watakosa pa kukimbilia. Unapoisoma Qur'ani ukaona haya maneno hayagusi moyo wako, hayagusi moyo wako kwamba haya maneno naambiwa mimi na wewe.
Mungu, kwani hii Qur'an ya nani? Ni sisi. Ameteremshwa Muhammad, ni yetu sisi, ni uongofu kwetu sisi. Maneno mazito, wa rabbuka alghafuru dhurrahmati law yuakhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'adab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Hatutishiki kwamba tupo kwenye yule muhula wa Mungu, basi angalau tuseme a'udhu billah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya maslaha yetu. Ndugu zangu Waislamu, Allah jalla jalaluhu ametosheka. Allah hatuamrishi tumwabudu yeye kwa maslahi yake yeye. Allah, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Leo nyote mkusanyika kumwabudu Mungu, nyote mkawa ni mfano wa mtu mmoja mwema, basi hayo yenu yote hayamwongezei Mungu chochote kwenye ufalme wake. Na hata mkijasiri museme potelea mbali Mungu na mambo yake, sisi tuko kwenye dunia yetu ya leo, mkamuasi Mungu na kumfanyia vitimbi, kumbe mwajifanyia wenyewe na kufanya kila mnachotaka kufanya ya ufisadi na uchafu, basi hamupunguzi chochote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kitakachofanyika mazuri au mabaya ila Mwenyezi Mungu ameyahisabu, wasayuhasibukum Allah. Kwa ajili hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubakisha kwenye Qur'ani vimondo vya aya kutukumbusha sisi, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ila Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Unapokaa kwenye mapaja ya mwanamke ambao si halali wako, kumbuka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Unapomtoa machozi mama yako mzazi, kumbuka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mtakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotaka kushika haki ya mtu, kumbuka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hisabu ya Mungu kesho haitazami nafasi yako ulionayo ya kijamii wala idadi ya pesa ulizonazo kwenye akaunti, abadan. Hisabu ya Mwenyezi Mungu mwaijua ni ipi? Ni mizan. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Ikhwani, hatari kubwa inayotukabili wanadamu si kuharibika kwetu peke yake, bali ni pale sisi kuona ule uharibifu ni jambo la kawaida. Wanawake uchi, watu walewa, mchanganyiko, watu washikana, watu wacheza, na tukaona ni jambo la kawaida. Hatari iko hapa. Hatari si mwanadamu kukosa. Nani hakosi? Nani hakosi? Sisi sote hapa tukosa, na sote hapa tuna mijijambo Mungu ametustiri. Wallahi, yakadhihiri mijijambo yale, hakuna atakayemsalimia mwenzake hapa, lakini Allah ametustiri. Lakini ni ujasiri ulioje wa kuwa hutaki kuharibika wewe tu, wataka na watu waharibike. Ndugu zangu, mwanadamu halaumiwi tu kuwa ameasi, lakini ni kuzoea maasi akawa arudia akirudia bila ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bal akayahesabu yale madhambi, madhambi ikawa sasa ni hadhara ama ni entertainment. Madhambi, dhunub yakawa yaitwa entertainment au furaha au ada ijtimaia. Tukavunja kwenye mikusanyiko yetu mipaka yote ya Allah, na wale wote walio pale ni watoto wetu, na wengine wanakwenda maskini na wanashikiliwa mikono na baba zao kwenye majumuiko haya yanayofanyika, mpaka mtoto anaona hili limo katika dini yetu, wanazoea. Na kizazi kikija kingine kinaona mambo ya kawaida. Mwenye kutenda yuko mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala kwenye majukumu, na mwenye kuona akanyamaza yumo kwenye hisabu ya kuwa na yeye ameridhika.
Tuna lipi kama hatusemi? Kuambiana kwetu ndugu zangu si kushambuliana wala si kutiana motoni, ni kukumbushana. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin ya ayuha alinsan ma gharraka birabbika alkarim. Mungu amekufanya nini? Just a question. Kila mmoja jiulize hapo, wallahi jiulize, Mungu amekufanyia nini mpaka uwe jasiri wa kumlipa maovu? Ish sawabi? Kukuumba, kukuleta duniani, kukupa riziki, kukufanya uwe Muislamu, kukustiri unapofanya dhambi, kukutoa kwenye matatizo unapokuwa na matatizo. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim. Allah amekufanya nini? Allahu asda ilaykum ni'ama, Mungu amewamiminia neema zake. Neema ngapi? Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha fahal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Sisi twaweza kumlipa Mungu kwa mazuri aliyotufanyia? Basi hatushambuliani, tuambiana. Mwenyezi Mungu alipotuma manabii, habari ya hawa manabii, niacheni kidogo nivute pumzi, na nyinyi leteni istighfar jamani. Tutaendelea kwenye hutuba yetu ya pili. Astaghfirullah alazim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah azza wa jal alipotuma manabii au rusul, ilikuwa lengo lao ni kuja kuondosha ufisadi wa muslihin. Lazima tutofautishe baina ya mimi kupotea na mimi kupoteza. Mimi nikifanya dhambi, mimi baina yangu na Mungu sio kuwa yafaa, lakini mimi sijakuwa fisadi. Mimi naweza kuwa ni talih muovu, lakini mimi si mufsid, sababu mimi sijachangia madhambi kwa wengine. Unapopata mtihani wa dhambi, jistiri, Allah akustiri. Mwenyezi Mungu kwenye hadithul Qudsi yuwatangaza, umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa ila wale wanaojasiri kutaka kuyafanya mambo mbele za watu, hao hawatosamehewa. Mpaka Mtume akafafanua akasema, na katika kujihirisha na kudhihirisha ni pale mtu anapofanya jambo baina yeye na Mungu akaona haitoshi, akapost kwenye media na kwenye social media zote kuonyesha nimefanya hivi, jana nimelala na madem, jana nimelewa, nimekula marungi. Kullun muafa illa almujahirin, illa wenye kudhihirisha madhambi. Manabii wamekuja kuleta islah. Someni suratu Yasin. Watu wa qarya waliletewa manabii wangapi? Wawili. Fa'azzaznahum bithalith, wakaletewa na watatu, wakawaua. Subhanallah. Mungu ataka kutuonyesha kwamba hii si kazi ya manabii wala mashekhe wala maduati. Hii ni kazi ya kila mu'min ana imani. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Mtu katoka mbali, Mungu anasema kaja mtu nakira, mtu sio nabii, rajul salih, mtu hakuna title hapo, Sheikh, Mujahid, Allama, Dai, rajul min aqsa almadina yas'a, ana hamu ya dini, hataki kuona maasi, hataki kuona watu. Ya qaum ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun, wafuateni hawa. Hawa hawataki malipo kwenu, hawa wameongozwa, fuateni muta. Wakamua, qila dukhul aljanna. Subhanallah, natija ya da'wa yake na ile hamu ya da'wa.
Walipomuua Allah alimuingiza janna, kaambiwa ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Tamani, twatamani, lakini haiwezekani. Mshawahi kufikiria siku moja waliokufa waje watupe nasaha? Lakini kwa kuwa sisi ni watu wa kuamini ghaib, ni lazima tuamini jamani, hapa si kule. Ukisikia mtu amezikwa muombe, Allahumma ighfir lahu wathabbithu bilqawli thabit. Lakini kule si hapa duniani, ndugu zangu. Na nani mwenye shaka ambaye yaona hatofika kule? Hakuna. Tujiandae, tuwe na maandalizi. Jukumu la kuondosha munkar katika mujtama halina shekhe wala doktor wala alim wala mujahid. Mu'min billah, sote sote, alal aqalli nyumba yako. Wafisadi hawafaulu kwenye ufisadi wao, ila sisi wenyewe tuwe tumeharibika. Sisi tuwe tumeharibika. Mtu ameweka pati yake, kama sisi hatwendi atafaulu? Lakini tunapokwenda tumemfanya yeye afaulu. So wakati mwingine hatufai pia kulaumu wanaofanya, tujilaumu sisi. Sasa yeye alipofanya ujasiri ule ni kwa sababu alijua kuna wazembe watakuja, kuna watu watakuja, hilo lilifahamu yeye. Lakini leo tutasema no. Mtu akipost kwenye social media ipo kwenye maisha, tutasema fulana ana followers, mambo gani haya? Mtu msanii mchafu, kwa siku viewers wake milioni 1. Viewers imeangaliwa na majini, followers ni kina nani? Unge ignore, usiangalie, usilike, usicomment, akabaki tu peke yake, angeendelea. Weka pati yako hapa, asije mtu yoyote. Mwaka wa pili utafanya tena. Na ni kama kwamba sote tumeshirikiana wallahi kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kama sote tumwambia Mwenyezi Mungu, sikiliza bwana, dunia ni yetu, tutafanya tutakavyo, na wewe Mungu fanya utakavyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya mawaidha haya na muda huu nina cha kuongeza, mimi namuomba Allah haya maneno niliyoyazungumza au khutba hii niliyoitoa ifike kwenye nyoyo zenu kama vile ilivyotoka kwenye moyo wangu. Narudia tena, hatushambulii, hatuaibishi, hatutwezi wala hatuna ubaya. Hadhi dhikra, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allahumma hal ballaght, Allahumma fashhad. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-mustad'afina al-mujahidin fi kulli makanin ya rabbal alamin. Allahumma ruddana ila dinik raddan jamila. Allahumma ruddana ila dinik raddan jamila. Allahumma aslih ahwala shababina wa nisaina wa jami'il muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا للصلاة، اعتدلوا، تقاربوا، حاذوا بين المناكب والأقدام، سدوا الخلل، استووا يرحمكم الله. الله أكبر. تبارك اسمك. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات المباركة. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله. السلام عليكم وعلى الناس. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل كما باركت على اللهم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت.